Kitu ambacho kinaweza kusimamisha hapa ni kuweza kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na pia kuwaambia Watanzania kwamba sakata la bandari tunashukuru wengi mmekuwa waelewa na mmeweza kulielewa na mmeweza kumwelewa Waziri Mkuu. Pia na nashukuru kwa kuwapinga wapinzani wanaopinga swala hili la bandari. Tumeona mnamo tarehe kadhaa hapa ili sakata ndo lilianza, lakini katika mtandao mhamasishaji namba moja anaonekana, na huko asilimia kubwa kumekuwa na watu wengi wanajazana tuseme, yani kuto siwezi kusema ujinga watasema na watusi, sitaki kuwapa watu sababu, ila wanajazana mambo ambayo sio sahihi. Maana jana katika kuingia katika mtandao wa Space huko Twitter wakasema kabisa ikiwezekana tukaelimishe wananchi namna gani Space inatumia au tutumie mfumo wa Zoom kwa ajili ya kuweza kuyapinga mambo kama haya, ni kuwapinga serikali ili tuwe na nguvu. Kikubwa wananchi niwaambie kwamba kweli huenda kuna mambo ambayo mnayataka, lakini unajua unapotaka kitu kuna njia sahihi ambazo unapaswa kuzifikia. Wapinzani, changamoto ya Tanzania yetu, wapinzani wetu mara nyingi si wanaopinga kwa ajili ya kheri, wanapinga kwa sababu ya shari. Hata jambo ni jema, wao watalifanya kwao si jema. Ndio maana hayati Daktari John Pombe Magufuli aliweza kuwaziba midomo. Aliwaziba midomo katika mifumo kama hii, katika system kama hizi, kwa sababu kuu moja. Kwa sababu kuu moja, nikiwa na maana kuu kwamba aliwaziba midomo kwa sababu maneno mengine ambayo yalikuwa yanazungumzwa si maneno ya kujenga. Unajua, unapotoa maoni kumwambia binadamu mwenzako kama una lengo la kujenga kwamba unaweza ukatoa maoni kwa njia sahihi na ukamfikishia, kwa sababu target ni nini? Kujenga. Lakini kuna mfumo ukiufikisha hapo unakuwa huna lengo la kujenga, unakuwa na lengo la kuweza kubomoa kile ambacho unachotaka kukifanya, ni kuweza kuaminisha watu kitu ambacho sicho. Na imani umenielewa. Ndio maana Daktari John Pombe Magufuli alijitahidi sana kuwanyamazisha watu wengi Tanzania kwa sababu ya madhara ambayo yapo. Watu wa Dr. JK aliwaachia sana watu, walizungumza sana mengi. Magufuli alipoingia aliwazima, maana kuwazima kwa kuwanyamazisha, mpaka wengine nakumbuka walikimbia nchi, wengine walikuwa naozea rumande. Sawa. Kwa tukija katika mifumo ya kidemokrasia si jambo jema, isipokuwa sasa kuna mazingira yakifikia unamlazimisha mtu kufanya kitu kibaya, lakini watu hao wameshindwa kujifunza. Baada ya kuondoka Dr. Magufuli amekuja Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alikuwa ni makamu wa rais, ambaye sasa hivi ni rais. Kipindi kile ni makamu wa rais, sawa, atakuwa na kauli ya kuzungumza, lakini top mara nyingi huwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio mwenye mamlaka makubwa, japokuwa rais ni taasisi. Katika taasisi nao wanakuwemo, lakini kuna waelewe watu, kwa sababu watu wanasema oh, si Mama Samia, si tumepanda kimeshuka, yes alikuwa kipindi cha Magufuli, alikuwa anafanyika, mbona alikuwa asemei? Fuatilia sana utaelewa. Yeye hakuwa mwenye maamuzi makubwa. Yeye alikuwa kati ya washauri katika taasisi ya urais, na yeye alikuwa ni mmoja wa washauri. Sasa kwenye ushauri kuna mambo mawili, kuchukuliwa ama kutochukuliwa ushauri. Ukitembea mitaani, asilimia 97 watu wote wanamkubali Dr. Samia Suluhu Hassan. Asilimia 97 wanamkubali Dr. Samia Suluhu Hassan, na waambie uwazi. Ila wale ambao wana chuki zao binafsi kwa kuangalia ukabila, kama kina ndugu yetu wa chama fulani, mwenyekiti wa chama fulani alipozungumza, na wengine wa kuangalia jambo fulani, mimi nashangaa hata viongozi wa dini, ili sakata la bandari, baadhi ya viongozi wa dini kidogo wamesheki. Wamesheki kwa sababu zifuatazo. Unajua, usipende hata katika imani, mimi naambiwa na nina imani, usizungumzie jambo ambalo haulijui. Usizungumzie jambo ambalo fanyaje haulijui. Zungumzia kitu ambacho una uhakika nacho, zungumzia kitu ambacho unakifahamu. Kwa hiyo nikiwa na maana kuu moja, nimezungumza maneno haya nikiwa na maana kuu moja. Viongozi wengi wa dini, sifafanui dini gani, Ila viongozi wengi wa dini wameropoka kwenye swala hili la bandari, hawajui wanachokizungumza na uelewa bandari hawana. Baadhi yao wanaoelewa swala la bandari wote walisimama wakaanza kutetea, tuacheni ubaguzi. Wale ndio wanaelewa, tuacheni ubaguzi kweli. Na viongozi wa dini tunawaomba, simamieni imani za Watanzania. Imani ni kitu kingine kikubwa kabisa. Zileeni nyoyo zetu kwa kumwamini Mungu. Hili ndio jukumu ambalo nyinyi mnalo. Amani nyinyi ndio mnaituliza amani. Jukumu lenu, serikali ikishafanya fanya au mtu akaleta wanasiasa wakaleta vurugu, nyinyi ndio tegemezi. Sasa nyinyi mkija kuungana na wanasiasa, nchi yetu itakuwa nchi ya amani? Mnielewe vizuri, haitakuwa nchi ya amani. Kwa hiyo naombeni viongozi wangu wa dini, nyinyi watu ambao nawaheshimu sana, mmeshika nafsi zetu, yani niseme roho zetu, imani zetu, yani mmekuwa mkitubembeleza tufanye haya, tuache haya, eh? Kiukweli mimi nawapongeza, mnafanya kazi kubwa na kazi ngumu, ila nawashauri na kuwaomba viongozi wangu wa dini, dilini na dini, dilini na watu wenu kwenye swala zima la dini. Hao wanasiasa wasitutumie vibaya. Kuna baadhi ya viongozi ya dini wanajinasibisha kwenye vyama vya siasa, sawa? Wajinasibishe kwa wema, wasinasibishe hata na wao wakajiingiza kwenye mikumbo ambao watu wengine wanaingia. Lengo Tanzania tuwe na maendeleo. Lengo Tanzania tumuunge rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninapomaanisha munielewe na nafafanua ni kauli ya kumuunga mkono rais. Sikilizeni vizuri. Maana ya kumuunga mkono rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nina maana kuu moja. Unapomuunga mkono rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umejiunga mwenyewe mkono, kwa sababu rais anasimamia taasisi ya urais, rais anasimamia nchi nzima. Mambo yanapokwenda safi kama alivyo sasa katika taifa letu, basi hata amani inakuwepo, umejisimamia vizuri. Kwa hiyo nikupongeza sana, wanarudia tena Mheshimiwa Waziri Mkuu, na niombe viongozi wa dini hivyo tuwe na mipaka, tujue majukumu yetu ni yapi, tukimbilie kwenye majukumu yetu. Ili swala la bandari bwana, watu mimi nina wasiwasi mkubwa, sijui ila na wasiwasi mkubwa. Unajua kuna watu wana mipenyo yao ya kula pale. Kwa unajua akija wale jamaa, akishakuja mwekezaji binafsi, akishakuja pale akapewa bandari, najua hata usimamie peke yake. Watu wanasema swala zima la usalama. Nashukuru sana viongozi wangu wa serikali, mkuu wa mkoa wa Chalamila, waziri mkuu, hata mheshimiwa rais pia, wote wamekuwa wakisisitiza. Rais alisema kipindi yuko Mwanza, nchi haiuzwi, yaani hamna kitu kitakachouzwa. Kikubwa tulinde amani yetu jamani. Hii naongezea mimi sasa. Ushanifahamu? Hata waziri mkuu alisema jamani, hakuna kinachouzwa. Yule ni mwekezaji kama mwekezaji wengine. Au shida ni rangi ya Uarabu? Au shida ni rangi ya Uarabu? Hata kama angekuwa mwekezaji Mchina, mzungu, mwenye uhitaji ambaye angeshinda pale, angekuja kufanya jambo la haraka haraka pale, angepewa. Angepewa. Kwani Tix ni nani? Ni Mwarabu? Si Mwarabu. Kwa ndugu zanguni, twendeni taratibu. Tusitengeneze sisi tunatafuta, sisi Tanzania bado hatujajikwamua. Tupunguze maneno mengi. Tanzania bado kiuchumi tunaona tunahangaika, viongozi wetu wanahangaika. Tundo kwanza tuna miaka 60 na ngapi tu ya muungano. Wenzetu Marekani ni zaidi ya miaka 200 na baada ya kupata uhuru wao. Yaani niseme uhuru, swala la uhuru. Sisi tuna miaka 60 na wenzetu huko Marekani miaka 200 na ndio maana maendeleo nayaona yale. Na sisi tuache shida, sisi tuna fitina nyingi. Na shida yetu sisi tuna fitina nyingi. Kuna kauli nimeikumbuka, wanasemaje? Siku zote si mtanisamee kwa nitakaowakwaza. Au naomba niliache. Shida yetu sisi wa Tanzania tuna fitina nyingi, ndio maana maendeleo hatupati. Kila rais anayekuja kwa lengo kupambana maendeleo yapatikane maendeleo, anapigwa vita. Sasa hivi wapinzani wanamtukana Dr. Samia. Kipindi cha Magufuli na alitukanwa, Kikwete katukanwa, eh? Tix hajaweka na Kikwete, Tix kaweka na Mkapa ndo kamweka pale. Lakini hatukusikia bandari imeuzwa, hatukusikia 1 2 3, eh? Jamani, twendeni taratibu na nchi yetu. Tanzania ni nchi yetu sote. Tunapambania taifa letu. Lengo kuu moja la kupambania taifa letu. Kupata kwangu mafanikio ndo kupata kwako mafanikio. Wewe unaipinga swala la DP World, wewe umeshafanikiwa afu age yako imeshaenda. Mimi natetea vijana wenzangu, maana nakukumbuka na wewe, lakini una watoto na vijukuu. Utakaposababisha pale hali ikawa ngumu, kinachotokea ni kitu gani? Yanatokea madhara makubwa sana, taifa litakuwa na uchumi duni. Kwa sababu tutashindwa kuwekeza watu, watu watatukimbia. Nimekuwa nikifanya hili zoezi, nashukuru Mungu, katika vijiwe vya kahawa, vijiwe vya bodaboda, nimekuwa nikitoa elimu mimi kama mimi.
Nikinenda na kama kusudi, nachokoza mada makusudi, nasikiliza mitizamo ya watu ikoje. Nikishachokoza mada afu ndo naanza, jamani, wewe una ushahidi gani? Leo tumekuchukua tumekupeleka sehemu fulani, tumekuchukua tumekupeleka tuelimishe sasa kuhusu la bandari. Bahati nzuri wa Tanzania ni watu ambao baadhi ya asilimia kubwa ni wanaopawa na watu wanapata mikumbo, ila ukishakaa chini ukamuelimisha wanakwenda vizuri. Niwatake ni ama niwaombe, narudia tena niombe wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, madiwani, wabunge, mnapopata nafasi, maana mnapopata nafasi jamani, jaribuni kuelimisha wananchi wenu. Mitandao sasa hivi imekuwa iko wazi. We niite tu bwana, njoo bwana, mimi nitawaambia jamaa zangu wanaonirekodi mimi hapa. Yaani jamaa wamejitolea, siwalipi hata shilingi 100. Wamejitolea na warekodi, wananirekodi. Bwana, mimi nataka nimtetee Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye ile. Nataka nitetee serikali yangu. Nataka niweke sawa kuhusu yani watu ambao waelewe. Kila natumia nafasi yangu, sina umaarufu wowote, lakini nashukuru video zinatizamwa, japokuwa matusi ni mengi, lakini nashukuru ujumbe kwa watu unafanyaje? Unafika. Kutizama watu 2000, 3000, 10,000, 20,000 sio kazi ndogo, watu wanakutizama na nashukuru wananitizama na wengine wananipongeza, wanaonipa matusi nayapokea, unaona. Kwa hiyo niwaombe viongozi wangu, jitahidini na nyinyi basi, tengenezeni forum zenu, ni namna gani tunaweza kuelimisha mambo, kwa sababu hata machawa wanaojiita machawa mama, chawa halisi tungemjua kwenye hili, lakini mimi niseme hawa machawa wengine hawa si machawa. Hili jambo hili mnafiki anajulikana. Simaanishi machawa wengine ni maana na wanafiki, hapana. Kuna machawa wamejitokeza, kuna machawa wengine afu wenye viti sijui wanaita wenye viti sijui wa wilaya sijui wenye viti wa mikoa, wengine ni wanafiki. Nasema wanafiki kwa sababu zifuatazo. Mimi nawaambia hata mkinichukia. Haiwezekani Dr. Samia Suluhu Hassan anasema vibaya, alafu wewe tunajiita chawa mama, uko bize huko WhatsApp unaona mada inapita, hautumii hata muda wako wa kujaribu kukanusha, jamani sio hivyo, ukajaribu kutafuta ukweli sehemu nyingine. Sijamuona hata chawa mmoja aliyonyanyuka. Yeye mnajiita machawa, labda huko wengine mimi sijaona, ila mimi sijamuona chawa hata mmoja ambaye amekuja kumtetea Dr. Samia Suluhu Hassan. Jamani, msifikiri kujiita machawa Dr. Samia ndo atawaona, atawateua, ataweka sehemu fulani. Hapana. Msijifikiri kujiita machawa ndo mafanikio sijui. Hapana. Anaposema Dr. Samia tunapaswa wote tujitokeze. Mimi sio chawa. Mimi ni mzalendo tu. Mimi ni mwanaharakati. Ila ni mtu ambaye namtetea Dr. Samia. Atakayemsema vibaya tu niko naye. Nataka mnielekeze machawa mmefanya nini kwenye swala la bandari? Naona wengine wanatumia pesa, sijui pesa zao, sijui nani anaweza. Mimi hata sijui, sitaki kuingilia. Wanatumia pesa, wanakwenda kutembea sijui nini na nini. Tuelimisheni hili jambo. Tuelimishe Watanzania wengi. Chawa kazi yako, labda nikwambie nini maana ya uchawa. Chawa hata kazi yake ni kumtetea Mheshimiwa Rais. Kumtetea Mheshimiwa nani? Mheshimiwa Rais, nikiwa na maana kuu moja. Neno chawa limetumika tu. Au tuseme kwamba neno halisi mfuasi. Tunamfuata nani? Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamfuata kuanzia uchana msiku, kwenye shida na kwenye raha tuko naye. Nyinyi mnataka machawa eti mnataka Dr. Samia mnamfuata sehemu zenye raha tu. Zenye shida mnamwachia mwenyewe. Machawa mnapata mjitafakari, machawa mjitafakari, machawa. Haiwezekani Dr. Samia mnamsifia kipindi cha raha tu. Kipindi cha shida wote kila mtu anaingia upande wake. Swala bandari, viongozi wengi asilimia kubwa sijaona, ni wachache waliojitokeza kuelimisha watu. Jamani, huo unaendelea na hao watu wa upinzani kina Mbowe ni upotoshwaji na ni kweli. Haya, chawa gani kajitokeza? Mimi nafikiri chawa, mimi ni mfuasi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mimi kwenye uchawa kwa nasikia tu mimi chawa, mimi chawa, mimi sio chawa. Mimi namtetea Dr. Samia Suluhu Hassan, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Machawa tambueni, hata kwenye uchaguzi mnapaswa mkapambane, muhakikishe Dr. Samia watu wananchi wanaowaongoza mambo mengi yanaelezwa. Ndio maana ya uchawa. So uchawa wa kinafiki. Chawa eti mnamwacha mtu wa watu wanamtukana, yani kina Tundu Lissu wanazungumza mabaya, nyinyi mmekaa tu eti nyinyi machawa. Nikutake mwenyekiti wa machawa taifa. Hatua ya kwanza nataka utafakari na ujitafakari. Nakuomba. Narudia tena, sisemi nikutake. Kutaka nikisema nikutake nitakulazimisha. Hapana, nakuomba kwa hekima ya busara yako. Nendeni mkawape elimu huko. Mimi nitaamini kweli nyinyi ni machawa.
Nendeni mkawape elimu wa Tanzania kuhusiana na swala hili la bandari. Msikalie kimya, na kama hamjui wafateni wanaojua. Mbona mimi nimejitokeza? Sina kifungu, sina ibara, sina nini, lakini nimeambiwa 1 2 3 4 5. Nashindwa kutaja kifungu na ibara, mwisho wa siku nitakuja kukosea. Ndio maana nazungumza hilo jambo kwa kuwa nishajiridhisha. Nilitumia muda wangu, nilitumia shilingi yangu, sikupewa na hata awe nani, sikupewa hata na mwenyekiti wa serikali za mtaa wala mjumbe wa nyumba kumi, lakini nimemtetea Dr. Samia kwa sababu najua kazi kubwa anayoifanya mama yetu, najua afanye kazi kubwa anayoifanya. Eti wengine wanasababisha wewe kwa sababu wewe ni Mzanzibari. Jamani, tuacheni haya mambo. Tuacheni haya mambo. Tukianza kuleta mambo haya tutafanikiwa kweli? Na nyinyi machawa mnafuata hayo. Mimi ninajua machawa nyinyi hamfuati hayo. Nyinyi mnaangalia rais anachokifanya, basi tuungeni mkono. Fanyeni kazi ya kumtetea Dr. Samia Suluhu Hassan. Labda niwaambie kitu kimoja wote. Narudia hii, hata mkinipinga. Hata mkinipinga, hii narudia. Mchukie msichukie. Kama nitakuwa nimekosea jamaa mtanisamehe, mseme mkanihukumu. Maana kuna watu hapo wataalamu wa kuhukumu. Wote ambao wako chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, hawa ni machawa wote. Nini maana anapozungumza ni machawa? Chawa ni mfuasi, kwa tafsiri yetu sisi ni mfuasi. Tunamfuata Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio rais wetu, na wananchi wote, asilimia wananchi wote ni machawa. Wananchi wa Tanzania wote ni machawa. Ndio maana sitaki kutumia neno chawa kwa sababu tafsiri ya neno chawa inafahamika, ila mnaojiita machawa wa mama, mama aliweza kuwasifia kipindi fulani, kweli aliwapa moyo, lakini matokeo yake Mama Samia, mama mpole maskini, imetokea sakata la bandari mpaka wajitokeze viongozi wakubwa. Ningepata vijana 10 kama mimi, kila mmoja akasimama kwenye mtandao tukatetea hili jambo, tungefika mbali sana. Nimeanza kuona wengine juzi juzi si haba wanaanza kujitokeza na wao wanasema kimepanda kimeshuka, kimepanda kimeshuka. Ni vizuri, lengo ni kumtetea Dr. Samia, tunakwenda vizuri nchi yetu. Kuna kauli moja naipenda sana akitumia mama, twende kwa haraka, twende kwa pamoja, twende kwa pamoja kwa matokeo ya haraka. Kauli hii naipenda sana Dr. Samia Suluhu Hassan.